Amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ile mafaa inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea na somo letu la matokeo ya mtu mwenye maombi. Amen. Matokeo ya mtu mwenye maombi au faida ya kuwa na maombi. Tulizungumza kwa upana kuhusu maombi kadri Mungu alivyotujalia. Tulizungumza kwa upana kuhusu maombi kadri Mungu alivyotujalia. Tukazungumza kwa upana, tukasema kuhusu maombi kwamba ndani yake kuna uhitaji. Ni mawasiliano yaliyopo kati ya mtu na Mungu au mtu na mtu, lakini tukajikita sana kwenye mahusiano ya mtu na Mungu ambayo yamebeba haja ya moyo wa mtu. Si tu mawasiliano, lakini ambayo ndani yake yamebeba haja au uhitaji. Hayo ndiyo maombi. Nikazungumza kwamba ndani ya kanisa watu wengi wana maombi mno sana, lakini hawana mbinu, hawana maarifa namna gani maombi yao yapate kibali mbele za Mungu na Mungu awasikie na wajibu. Wengi hawana hayo maarifa. Kwa haraka haraka tukazungumzia baadhi ya mbinu, baadhi ya nini? Ya mbinu. Miongoni mwa mbinu ambayo nilizungumzia nikasema ni maombi ambayo yamechanganyikana na sadaka. Nikasema sadaka ni manukato. Ukiwa katika maombi yanafanya Mungu atende kwa upesi na kwa haraka. Sadaka ni kiungo ukiwa katika ibada yoyote na maombi yoyote. Jitengenezee kawaida au taratibu. Unapoingia kwenye maombi, ambatanisha na sadaka. Na nikasema watu wengi wa zamani, watumishi wengi wa kwanza wa zamani, wao hawakufanya ibada yoyote bila sadaka. Iwe ni maombi ya vita, hizo ni aina ya maombi. Iwe ni maombi ya rehema. Kuna sadaka ilikuwa inaitwa sadaka za dhambi. Anapotubu mtu anaambatanisha na sadaka yake. Anapoingia kwenye maombi ya vita anaambatanisha na sadaka yake. Anapoingia kwenye maombi ya kumtukuza Mungu anaambatanisha na sadaka yake. Na tukaona katika Bible wakina Gideon wanaingia kwenye maombi, anamsubirisha malaika, anamwambia subiri malaika kwanza, nitakuchukulia nini? Zawadi. Gideoni anaongea na malaika wa Bwana ambaye ni mwakilishi wa Mungu mbinguni.
Anamwambia subiri hapa hapa nikuchukulia zawadi na unipe ishara. Nikasema hakuna ishara bila moyo wa kutoa. Ishara nyingi, miujiza mingi imefungwa ndani ya utoaji. Haujui kutoa, utaishi maisha ya usindikizaji kanisani. Maombi utakuwa nayo, utakuwa mtu maarufu sana kwamba wewe ni mtu wa maombi, utakuwa mtu maarufu sana kwamba wewe ni mnenaji kwa lugha, utakuwa mtu maarufu sana kwa namna ambayo unaomba, lakini maisha hapa chini ya jua utafanya nini? Kwa sababu kinachofanya maombi yako yajibiwe upesi kwa haraka ni sadaka yako. Na nikafafanua baadhi ya sadaka, nikasema kuna sadaka ambayo tunaita ni sadaka ya nadhiri, ya kiapo au ya agano au ya kifungo. Sema amen. Ambayo unapoona kuna mambo hayaendi, unaomba Mungu anahitaji kuona moyo wako katika kutoa, kwamba Mungu, nakuomba mara nyingi kuhusu jambo fulani, lakini sioni kulitenda. Basi sasa mimi naweka nadhiri. Sema amen. Kwamba mimi kama fulani nitakutolea kitu fulani. Sio kitu ambacho kiamka tu umekipata. Kitu ambacho ni kigumu, kinaumiza moyo wako, kitu ambacho ni moyo wako kwa lugha nyepesi. Nadhiri haiwaki nyepesi sana. Eti Mungu, mimi ukiniponya ugonjwa wa kansa au malaria au ukimwi, mimi nitakupatia 10,000. Hii sio nadhiri, kwa sababu 10,000 iko ndani ya uwezo wako kila kutoa leo. Nadhiri ni ile sadaka ya moyo nzito, sadaka ambayo ni moyo wako. Hiyo tunaita nini? Nadhiri. Kitu kikubwa ambacho kwa kile kawaida haiwezekani. Unaiambatanisha maombi yako kama Mungu, nimekuomba nipate mtoto, lakini huu mwaka wa 5 wa 10 sina mtoto, ninakuomba kuanzia leo ukinipatia mtoto mimi fulani nitafanya 1, 2, 3, ambacho ni nguvu yako,
Amen.
ambacho kikiondoa lazima uishie.
Amina.
Mtu mwingine unasikia tu mimi naweka nadhiri kwa Mungu. Nadhiri gani? Yaani mimi akinaniponya mimi nitakuwa nashiriki ibada. Kushiriki ibada ni lazima. Kushiriki ibada ni nini? Ni lazima.
Ni lazima. Amen.
Sema amen.
Amen.
Yakobo alisema, yupo kwenye maombi na Mungu, anaongea na Mungu, ambaye Mungu ukinilinda huku na kwenda na ukinipa chakula na mavazi na nikirudi salama, mimi Yakobo nitakutolea sehemu ya 10 kwa kila kitakachoingia ndani ya mikono yangu.
Ndio. Na. Amen.
Usifanye mchezo. Hebu sema kila.
Kila
Sema kila kitu.
kitu.
Kila kitu sio mchezo. Ni neno dogo lakini ni neno kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Yakobo anaingia nadhiri na Mungu, anaweka agano na Mungu kuhusu habari za kulindwa, kupiganiwa. Endapo Mungu akimpeleka salama na akimrudisha salama, yeye Yakobo atafanya kwa kila kitu. Na kama mbuzi imezaa siku hiyo, sema amen, anatoa zaka kwa Bwana.
Amen.
Kama ng'ombe imezaa ya kwanza, anatoa zaka kwa Bwana. Umesikia vizuri?
Amina.
Kama leo hii amekopa hata fedha benki milioni 10, 30, 40, zaka kwa Bwana. Chochote kile atamtolea Bwana. Ni kiapo anaingia kwamba sitaacha kutolea. Hiyo ni nadhiri ya Yakobo. Lakini tunaiona nadhiri ya Hana. Alikuwa ameolewa na jamaa mmoja anaitwa Elikana, ni mke wa Elkana wa pili, mwenzake anazaa, yeye hana azai.
Ndio. Ndio.
Akamwambia Mungu, ninakujua Mungu, wewe ndiye unayefunga na wewe ndiye unayefungua. Ninakuomba utakaponipatia mtoto, tena si mradi mtoto, mtoto wa kiume, nitamtoa madhabahuni kwako.
Ndio.
Yaani Hana alisema kwamba ukinipatia mtoto, japo mimi huyu mtoto kwangu itakuwa ni thawabu kubwa, japo mimi huyu mtoto itakuwa ni mali kubwa kwangu, atakuwa ni moyo wangu, lakini hatakuwa wangu. Sio kwamba nitamtoa kama tunavyoweka wakfu hapa, tunawaombea kwa ajili ya Bwana. Yaani huyo mtoto atakayemzaa atakuwa ni mtoto ambaye ni wa hekaluni, madhabahuni. Yaani hata thubutu kumfuatilia kwa lolote.
Ndio.
Ni mtoto ambaye atakaa na makuhani madhabahuni, atafagia kanisani, atapiga deki kanisani, maisha yake yote
Ndio. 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 Amina Apostle.
hatakuwa wangu. Imagine mtu ameomba mtoto abebe mtoto amuone, lakini mtoto anasema nitakapomzaa na akatimiza siku nitampeleka hekaluni. Kitu ambacho ni moyo wake, anaweka nadhiri kwa Bwana. Tunaanza kuona Mungu kupitia ile nadhiri ameshuka, amempatia mtoto nani? Ana akapata mtoto.
Amen.
Na tunaona mme wake Elikana na wengine wanaenda kutoa dhabihu Shilo. Sema amen. Wanaenda kutoa dhabihu wapi?
Amen.
Shilo. Yeye anasema sitaenda kutoa dhabihu kwa sababu mtoto bado hajatimiza siku zake. Atakapotimiza umri wake, sema amen, wa kuachishwa, ndipo niende huko Shilo nikamweke mtoto madhabahu.
Amen. Amina.
Hiyo ni nadhiri au ni aina ya sadaka ambayo Mungu anaitaka kwako katika maombi yako. Nisikize vizuri. Kuna nyingine sio umeweka, sio nadhiri ya wewe kupenda, ni nadhiri ambayo Mungu amekutengenezea. Anahitaji kuona moyo wako ukoje. Na hii nadhiri tunaiona kwa Ibrahim. Ibrahim kama Ibrahim, yeye hakupanga kumpatia nani? Mungu mtoto wake Isaka wa kipekee. Hakupanga Ibrahim, ila Mungu ndo alimpangia nani? Ibrahim. Anamwambia Ibrahim, nakuomba, ninakutaka Ibrahim, unitolee huyu mtoto wako wa kipekee kuwa sadaka kuteketezwa, kuwa dhabihu fanyaje ya kuteketezwa, sadaka ya moyo wa Ibrahim. Mungu alimpima Ibrahim. Ibrahim alikuwa na mang'ombe, alikuwa na makondoo, alikuwa na mambuzi, alikuwa na mali. Endapo Mungu alimwambia Ibrahim, nipe ng'ombe 10, zilikuwa iko ndani ya uwezo wa Ibrahim. Si mnakumbuka kipindi kile Mungu anamwambia Ibrahim, wataka ulisi? Mungu Ibrahim anasema ndio. Anasema nitapataje kujua kama nitalisi? Ibrahim anamuuliza Mungu, nitapataje kujua kama nitalisi? Mungu anamwambia Ibrahim, nitolee ng'ombe watatu, mbuzi watatu, njiwa wangapi, sijui nini, unitolee sadaka. Ibrahim alichelewesha. Vilikuwa viko ndani ya uwezo wake, vilikuwa ni vitu vidogo kwake. Akachukua mbuzi, ng'ombe miaka mitatu, njiwa, sijui mandege, akayakusanya, akaanza kumsubiria Bwana, njoo chukua sadaka yako. Mungu akasema hii sadaka ni ndogo. Halo, nataka sadaka ya moyo wako.
Amen.
Hata hajahitaji fedha au dhahabu kwa Ibrahim. Ibrahim alikuwa na mali, ilikuwa ipo ndani ya uwezo wake. Mungu akaangalia kitu ambacho kitamuumiza Ibrahim, ndio sadaka ya nadhiri. Akamwambia Ibrahim, akamwambia ndio, nitolee mtoto wa kipekee, sio Ishmaeli. Ishmaeli utamtoa haraka haraka, kwa sababu hakuna gharama kwa Ishmaeli. Hukutumia gharama kwa Ishmaeli, hukuomba, hukufunga, uliletewa tu mke dakika moja tayari. Halo, nataka mtoto wa kipekee ambaye ana ushuhuda, Ni moyo wako. Umemsubiri miaka 90, unamngojea. Miaka 40, miaka 50, unamngojea. Miaka 5, miaka 10, unamngojea. Huyo ndo anamtaka huyo mtoto. Biblia inasema moyo wa Ibrahim uliumia. Alisema nikimwambia Sara mke wangu hili jambo hawezi kukubali.
Amen.
Ndio maana kuna baadhi ya sadaka sio za kumwambia mtu, ni za wewe na Mungu. Kuna sadaka zingine sio za kumwambia hata mke, ni za wewe na Mungu Kuna sadaka zingine sio za kumwambia hata mume, ni za wewe na Mungu wako, ni za wewe, kwa sababu zingine sadaka ukimwambia mtu wako wa karibu imeharibika na Mungu haitaki tena.
wako.
Halo? Ni kibaibo, ni kibiblia. Imeharibika. Anasema ukiweka nadhiri, mzazi wako akikataa iondoe. Halo?
Amen.
Imeharibika. Ibrahim akasema hapana. Nikimwambia Sara, Sara amezaa mtoto uzeeni. Akimwambia mtoto anataka kuwa sadaka, inakuja?
Haiji.
Hebu fikiria. Umetafuta kanyumba kako. Amen.
Amen.
Umeuza huko, umefanya ujasiriamali miaka 10. Unafurukuta miaka 15. Umejenga chumba na sebule. Unasikia sauti inakuja, wewe uza nyumba hii unatolea sadaka ukanitumikie Mwasonga. Inaeleweka hiyo? Hata mama apostle hapa akasema no. Sema Mungu wako nataka tumuulize vizuri. Tumepambana kwenye nyumba ya kupanga. Tumefanya kazi. Na unaniambia Mungu ananiambia tuuze tukafanye kazi ya Mungu Mwasonga. Wapi na wapi? Hiyo hujamsikia vizuri, sio Mungu. Yaani hapo kama ndio inaharibika. Nini? Ni sadaka yako wewe na Mungu.
Amen.
Ibrahim akasema mimi Sara
simwambii.
Nikimwambia Sara hapa patashika. Na watenda kazi wa nyumbani kwangu siwaambii. Nikiwaambia patachimbika, wataniua na uzee wangu. Wataona Mungu wake amechizika, ameweuka. Ibrahim kimya kimya, ndio. Hatua hadi hatua. Hatua hadi hatua. Yupo na tenda kazi wake. Mbio, nenda hapo, toa sadaka kwa Bwana. Sadaka iko hapa, najitwalie huko kwa Bwana. Twende. Akafika sehemu akasema hii sadaka nikipanda na hawa majamaa hao, wafanyakazi hao, wataiharibu hii sadaka. Ndio maana kuna watu kanisani ukitoa sadaka ukuta familia imeinuka, unajifanya mtoaji, hata nyumbani hujawahi kutoa, lakini kanisani unajifanya unatoa. Hujawahi kusikia? Kwa nini? Kwa sababu kuna sadaka zingine si za kusema. Ukisema zitainua vita, kwa sababu ni sadaka ambayo ni nadhiri kwa Bwana.
Amen.
Ibrahim anapanda mlimani, ti ti, afika sema majamaa niwakuta hapa. Mbaki hapa hapa. Haina shida mzee. Haina shida bwana wetu, haina shida, haina shida. Wewe Isaka twende, beba kuni. Isaka mwenyewe na tukuni twake ti. Isaka hajui kama yeye ndio sadaka. Yeye haelewi, wala hana hata habari. Wala hajafunuliwa hata ndoto. Hata ndoto hajaota kwamba yeye anachomwa kisu. Hajaota hata ndoto Isaka. Anajiendea tu pa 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 pa. Amefika pale. Ibrahim anasema usinitanie, funga kamba utakataa wewe. Funga miguu. Amen. Laza chini. Siwezi kukosana na Mungu wangu kwa ajili yako. Sema amen.
Amen.
Ibrahim anainua kisu. Mungu tena ameuona moyo wa Ibrahim kwamba tayari ameitoa ile sadaka. Kwa lugha nyepesi, Ibrahim alimtoa tayari Isaka sadaka. Pigia Yesu.